Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd. Tunachukua fursa hii ya kukumbushana kunako sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan hivi tuliomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imekwisha ingia na leo bado tungali katika mwanzo kabisa au katika ufunguzi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufahamu kwamba Ramadhanu madrasatun wa kulliyatun wa jami'atul islami al-kubra, kwamba Ramadhani ni masomo, Ramadhani ni chuo kikuu cha Kiislamu. Yatakharraju as-sawamu wal-qawamu minhu bisiyamihim lillahi anil haram wal fawahish wal munkarat, wanamaliza au wanapata shahada kwenye chuo hicho wale wafungaji na wale wenye kusimama visimamo vya usiku kwa kusaumu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunako mambo ya haramu, kunako mambo machafu, kunako mambo yenye kuchukiza. Fasaimun lillahi anil halali min babi aula sayasumu anil haram, anayefunga kwa ajili ya Allah kwa kujiziwia kunako vitu vya halali. Chakula ni halali, kukula ni halali, ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unajiziwia kula. Kunywa ni halali, unajiziwia kunywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mke na mume kufanya tendo la ndoa ni halali, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wanajiziwia kufanya hicho kitendo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu umejiziwia kunako vitu hivi vya halali, kumbe kujiziwia kunako vitu vya haramu ni aula, ni aula. Itakuwa ni aibu kubwa sana mtu umeshinda njaa haukula, na ili hali chakula ni ruhusa kwako wewe, ni halali kutumia chakula, lakini ndani ya Ramadhani kwa ajili ya Allah ukatii ukaacha kula, kisha ionekane wewe unafanya mambo ya haramu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Arun alaik, ni aibu kubwa sana juu lako. Mtu umejiziwia kula na kunywa, kisha ionekane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umeikaa huko unateta. Aibu. Mke na mume wamejiziwia tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kisha ionekane mtu yuko anatazama vitu visivyofaa, anamtazama mwanamke asiyokuwa halali yake, anamtazama mwanamume asiyokuwa halali yake. Na leo hii tupo katika kipindi cha fitna, kipindi cha utandawazi, ulimwengu umepanuka, Mitandao imekuwa mingi sana, mitambo imezidi kupanuka. Unakuta mtu ana simu yake kapita kwenye Facebook, katika kupita pita kwake akakutanana na picha mwanamke kajiposti, na huu mwanamke si halali yake yeye, ila anakaa anamtazama. Mbaya zaidi, anakwenda fasi ya like, anaweka pale kwamba kapenda, kafurahishwa na hiyo picha ya subhanallah. Huyu mwanamke si halali yako, si halali yako wewe kumtazama, si maharimu wako wewe. Kwa nini umtazame? Na kwa nini ulike? Kwa nini uweke kwamba umefurahishwa? Kwenye WhatsApp mtu huyo anakurushia picha ya mwanamke ambaye si maharimu wako, nawe pia unakaa na kumtazama. La yajuzu hadha, ili halijuzu. Kwa hiyo watu tuwe makini. Ramadhani si kujiziwia kunako mambo ya halali, kula na kunywa na tendo la ndoa kwa mke na mume, bali na mambo ya haramu pia ni lazima kujiziwia. Subhanallah, ibadallah, asiyamu junna, swaumu ni ngao, yasuqu ila aljanna, inayomleta mtu kumpeleka peponi, wa shifaun lilmaidati walbatni, kadhalika swaumu ni dawa, ni ponyo ya tumbo la mwanadamu, ni ponyo ya estoma ya mwanadamu. Mwanadamu umefanya takriban miezi 11 uko unatumia chakula cha mchana. Asili ya kile chakula kuna mafuta ambayo yatakuja kukudhuru, mwili umejawa na mafuta, sukari, chumvi, vyote hivyo vimeingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Kumbe unapochukua mwezi mmoja kwa kujiziwia kula mchana, inakuwa ni sababu ya mwili kurudi na nafasi yake, mwili kurudia kwenye usawa wake. Ila unakutana mtu kashinda bila kula, inapofika muda wa kufuturu, yeye anafika anautumia muda ule kwa kula chakula ambacho huenda angekikula hata kwa muda wa siku mbili, yeye anakitumia kwa ile ile siku moja, hadi mtu anashindwa kutekeleza ibada. Shahru Ramadan shahru liibada, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada na sio mwezi wa kula sana. Subhanallah, mtu anatumia kwenye iftari anakula kabisa hadi na swala ya tarawihi inamshinda kuswali. Tuko wapi? Wapi tunaelekea? Huu ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah. Tukumbuke ya kwamba katika malengo ya Ramadhani ni takwa, kama jinsi tutakavyokuja kuona huko mbele, ni kumcha Allah, na uchamungu haupatikani kwa kulala, uchamungu haupatikani kwa kula, bal bil ibada, ni kwa kupitia ibada, ni kufanya ibada kwa ikhlas. Kadhalika swaumu shifaun liruhi walqalbi, ni ponyo ya moyo. Swaumu ni ponyo ya moyo. Kuna maradhi fulani ambayo yanapunguka ndani ya nafsi, sawa yawe ni maradhi yale ambayo yanajulikana au iwe ni maradhi ya hisia, iwe ni maradhi ya maanawi yasiyoonekana, ambayo hata ukienda kwa daktari hatoweza kuona, kama vile maasi, qaswatul qalbi, moyo umekwisha kuwa mkakamavu, moyo unakuwa hausikii tena mauidha, moyo unakuwa hata ukisikia aya za Allah hautetemeki, moyo unakuwa hata ukisikia Qur'ani haushtuki hata kidogo. Hizo ni athari za kuonyesha kwamba nafsi imekwisha kufa, moyo umekwisha kufa. Kumbe Ramadhani hii iwe ni sababu ya kuja kusafisha yale machafu ambayo yamekwisha tukithiri ndani ya mwili wetu, ndani ya nafsi zetu. Swaumu hiyo wa ma'a qiyami llaili shifaa'un wa mutarridatu liddai 'anil jasad. Kuswaumu na kushikamana na qiyamu llaili hii inakuwa ni ponyo na pia inakuwa ni kitu ambacho kinakuja kufukuza magonjwa ya mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu. Kila ibada ina faida katika mwili wa mwanadamu, faida ya kiupande wa imani, hata na faida ya kiupande wa afya ya mwanadamu, kila ibada. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani tuutumie kwetu sisi iwe ni mwezi wa kukithirisha sana kufanya ibada, iwe ni mwezi wa kusoma Qur'ani kwa sana. Isiwi ni mwezi wa kulalalala tu, isiwi ni mwezi wa kula tu, hapana. Iwe ni mwezi wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jinsi tulivyofurahia Ramadhani kuja kwake, isiwi ni furaha ya kuingia tu kwa ajili ya kufahamu kwamba ndani ya Ramadhani tunatumia chakula kizuri, tunakula vyakula tofauti tofauti. Hapana, hapana. Bali furaha yetu ile iwe ni furaha ya kuona kwamba unakuja mwezi ambao waweza kuwa sababu ya sisi kusafika madhambi yetu. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Malengo ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, mpate kuwa wacha Mungu, sio mpate kula sana, la, sio mpate kulala sana, la, bal la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu haupatikani kwa mchezo mchezo tu hivi hivi, bali ucha Mungu unapatikana kwa juhudi, ucha Mungu unapatikana kwa kukithirisha ibada, na huku ukiwa na ikhlas, ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikubali ibada yako. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hayo ni machache ambayo tulipenda tukumbushane kunako siku yetu hii ya leo katika kikao chetu miongoni mwa vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Ramadhani hii iondoke hali ya kuwa imetuachia athari za uchamungu na tuendelee na uchamungu baada ya Ramadhani. Tunamwomba Allah atujalie Ramadhani hii iondoke imetuachia athari za uchamungu na tudumu na uchamungu huo hadi kufariki kwetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.